Mbele ya Mtume Muhammad kokoto zilileta uradi wa tasbihi. Kokoto je? Kokoto. Wewe unaubishi kiasi gani hata jiwe linakushinda? Kokoto. Chombe si ndio kirangi hicho eh? Chombe zilifanya tasbihi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kokoto alishika hivi akasikia zinafanya subhanallah, subhanallah, subhan. Kokoto she. Leo natuambia she uradi huu sisi tuache tufanye kazi gani? Tuondoke ndombolo, ndo unatutakia hayo? Ndo unatupeleka huko she? Aya nyingine tena Mungu anatusifu, anasema watu wa namna hii ndo watu wenye akili timamu, hao wenye kufanya uradi. Allah anasema wanaofanya uradi huu wa adhkari ndo wenye akili timamu. Aya mashuhuri, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albabi. Watu gani? Qur'ani ina tabia moja. Qur'ani ina tabia, inapokuja na swali lazima mbele yaje majibu kupitia Qur'ani au sherehe ya Qur'ani. Mfano, sura ya 4 aya ya 2 au ya 3, Mungu anasema fa in khiftum alla ta'dilu fa in khiftum alla taqsitu fil yatama fankihu, si ndio eh? Iko hivyo eh? Fa in khiftum alla taqsitu fil yatama, jibu lake fankihu. Unaweza ukapata shida kwamba mahusiano ya kuoa na malezi ya yatima yakoje, muda hautoshi she. Pana mahusiano makubwa hasa kwa nyinyi wenye kajike kamoja kamoja. Watu wanasema amki va ikulu. Sio ikulu shehe, Qur'ani ikija ije hivyo hivyo ilivyo, hata kama inakugusa shehe. Wa in khiftum alla taqsitu fil yatama fankihu, ndo jawabu ya ile swali iliyoulizwa. Sasa na huku Mungu anauliza watu wenye akili ni watu aina gani, kwamba hawa watu ulil albabi ni watu gani? Majibu yanakuja, au kama ilivyokuja katika aya iliyopita. Ngoja tusiende sana. Aya inakuja inasema inna fi khalqi samawati wal ardi la ayatin liulil albabi. Wenye akili watu gani? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda. Hawa ndo wenye akili. Sasa ukitutoa kwenye watu wenye akili, wanataka kutupeleka kwenye ujinga. Vijana, hatukusoma kwa ajili ya kuja kutunisha misuli na mashehe wetu. Tusome kwa ajili ya kuelewesha umma wa Kiislamu. Tusome ili tuelimishe umma wa Kiislamu. Usisome ili upate kundi usifiwe baba. Kundi halina faida yoyote hapa duniani. Tengeneza kundi la akhera, kundi ambalo litakuwa na ushahidi tosha kwamba sisi tumeelimishwa 1, 2, 3. Ikhwani, kuhusu habari ya dhikri ina aya nyingi ambazo zinatupa istishhadi ya sisi kufanya istighfari, kufanya uradi, tena iwe tabia ya mtu haswa. Mtu mmoja aliuliza juzi, na hii ya kufuta uso nayo unaipata wapi? Nikasema inna lillahi, hata hii nayo unauliza. Sasa mbona mkimaliza kufanya mnafanya hivi eti mnafuta? Kwanza niweke hela zangu huku ndani. Mnasema eti mbona mnafuta uso, inatoka wapi? Hata nikasema hata hii nayo. Rejea katika hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akiomba dua mpaka yanaonekana nini? Makwapa yake haya. Akimaliza hashushi mikono yake mpaka ipeleke usoni. Hii nayo unaitafutia ushahidi? Yaani umekosa kosa huku kwenye dhikri umeanza kuelewa sasa umano kuikondove kavihanto hayo. Atukasakira kama kawikondoveke visa ili upate ushindi. Usiende hivyo. Ndugu zangu, adhkari ni jambo la muhimu sana katika maisha, na ndio maana tunayafanya haya ya istighfari hata kwa ajili ya maiti wetu, hata kwa ajili ya sisi wenyewe, hata kwa ajili ya ndugu zetu waliotangulia, hata kwa ajili ya kumwombea istighfari ndugu yako aliye hai. Mtume aliambiwa pale, famiba rahmati min Allah, kule mwisho anasema hawa waliokukosea wenye matatizo, kwanza fafu anhum, si watu walio hai hapo, halafu wastaghfir lahumu. Kwa hiyo unaweza ukakaa mahali ukasema ndugu, na hadithi ya Mtume Muhammad, anasema kumwombea dua ndugu yako aliye hai, aliyoko mbali huwa inapokewa haraka zaidi kuliko aliyoko karibu. Ndugu zangu, nimalizie na neno moja Linalohusiana na sisi Waislamu. Wakati nataka kuingia hapa msikitini, nimepata simu mabwana. Huyu mwenye kamera anaweza hili akasitisha.